Nitarudia kauli yangu ambayo nilitumia katika ufunguzi kwamba ligi kuu ya taifa ya humu nchini mabao huwa si mengi. La kwanza. La pili, timu ambazo zilishiriki katika michuano ya barani Ulaya, klabu bingwa bara Ulaya na dimba la Europa. Kuna baadhi ya timu ambazo zina majeraha, kuna baadhi ya timu ambazo kisaikolojia hawapo, haswa baada ya kubanduliwa nje katika mkondo ule wa robo finali. Kwa hivyo kidogo ukiwekeza tafakari hayo, tilia maanani hayo, alafu bila shaka ukiwekeza na hiyo wisdom na huo wasia, huenda ukagonga ndipo. Robinson Kenya.
Thank you very much. Hassan amesema kisaikolojia hayuko. Let's as we wind up the show, Moses, before I get back to you, wacha tusikie watu wa Eldoret wanasemaje. Kaka, FC Leopards, Gor Mahia, nani wanashinda?
Gor Mahia.
Kwa nini?
Gor Mahia ni baba yao. Hakuna timu inaweza pimanisha na Gor Mahia hii Kenya. Ehe.
Hao ndio wenyeji.
Kogalo yoro.
Kogalo. Hey, naomba kuongea na wewe. FC Leopards, Gor Mahia, nani anashinda?
FC Leopard.
FC Leopards, Ingwe Yola. FC Leopards, Gor Mahia.
FC Leopards.
FC Leopards.
Yeah.
Kwa nini?
Nawapenda.
Unawapenda?
Yeah.
FC Leopards, Gor Mahia.
Mbaya.
Mbaya mbaya ni nani?
FC Leopards.
Tunaangalia hapa, tunaangalia hapa.
Oh. Okay, mimi na support FC Leopards.
FC Leopards watashinda.
From
Ehe, kaka, tumekuwa hapa na wewe umetulinda hii time yote. FC Leopards, Gor Mahia wako nyumbani Sunday against FC. Nani wanashinda?
Gor Mahia, Gor Mahia timu kubwa, timu ya nyumbani. Mimi ni mtu wa Gor Mahia.
Mayenga Mayenga.
Mayenga.
Beryl, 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 tukimaliza. Nani anashinda FC? Gor Mahia, Nyayo wanacheza na FC. Nani anashinda?
Kogalo FC Gor.
Gor wanashinda.
Yes, 2-1.
Well, Moses, statistics zinasema hapa ni 4-3, so inamaanisha Gor watashinda Sunday.
2-1.
That is the decision from Eldoret that Gor Mahia will get a win on Sunday against FC Leopards, and that is how we wrap it up here in Eldoret. Next week, we don't know where we will be, but of course, we will be on the road to get to hear what Football Sleep fans have to say about different football predictions for the weekend. Hassan Juma amesema yeye anataka kuingia huku ndani. He's called as Pama na mimi hizi vitu zimekataa kufunguka, but Moses will be hooking up with you again next week tujue what is on the road. Back to you.
And you will agree Robinson Okenye is ultimately the king of Mbwata Mbwata. If in all those sentiments on the ground, he's saying the statistics are calling that Gor Mahia will be able to carry the day. Okenye, hey, iko shida. Iko shida. But we wait, it's football. Na mpira udunda, Mkangai sema mpira udunda. Anything can happen, Mkangai. Two big derbies, Real Madrid against FC Barcelona.
Barcelona.
A critical battle that will be. Your own sentiments ukitumalizia?
Barcelona watapigwa. Kumbuka mkondo kwanza ulipigwa kule kwao Camp Nou. Na after kupigwa pia na PSG, mentally hawako prepared. Real Madrid kumtoa City, wana ile confidence. Na wanataka kushinda ligi.
Naulizwa, can you speak in English?
Yeah, I can, but now mimi ni Mkenya. Wakenya nafikiri lugha ya taifa ni naweza pia Kiingereza. Lakini lugha ambayo tunaipenda ni nani amekuuliza?
Naulizwa kuna jamaa ananizungumzia hapa.
Ni Madheka ama?
Mambo yake
Mshauri wake.
tutamfanyia majambo. Roger Seshteni, waweza kuzungumza Kiswahili pia kwa sababu Gor Mahia anajua wanajizatiti, wanataka kutua taji.
No, yeah. Yeah, ni kweli Gor Mahia
Lakini kizingiti ya FC Leopards kidogo hao wamekuwa ni wake wao.
yeah, imekuwa hivyo kwa miaka tangu mwaka wa 2016 pale ambapo walishinda mara ya kwanza, kisha wamerudi wakashinda tena mwaka uliopita.
Wanatandika tu wakisonga.
Kwa hivyo imekuwa karibu mechi kama 15 kabla hawajashinda Gor Mahia, lakini kulingana na mechi ya Jumapili kuna uwezekano juu unaona FC Leopards mwaka huu wamepoteza mara moja peke yako dhidi ya Tusker, na kwa upande mwingine Gor Mahia pia wamekuwa wanasuasua, lakini Gor Mahia wako na ile experience ya kuweza kushinda taji, na hivi sasa wako pale kileleni na pointi zaidi ya 10 Pointi zaidi ya 8 dhidi ya mpinzani wao. Kwa hivyo wanataka kuendeleza kubaki pale kileleni.
54-38.
Ya, wako na uwezo wa kubaki pale kwenye kileleni, wako na point 16 zaidi ya FC Leopards ambao namba 8. Kwa hivyo Gor Mahia ukiangalia pia hizi pande zote zinataka kuleta wachezaji ambao watakuwa wanafanya dabi yao na debi yao kwenye debi. Wako kama wachezaji kama Musa Masika kwenye Gor Mahia, kuna Enoch Wanyama Gor Mahia, na upande wa Leopards kuna wachezaji kama Owen Mboya, kuna mchezaji kama ya wachezaji ambao wamejituma sana kwenye mechi zilizopita, lakini niko na hakika kuwa kocha wote wamejipanga vilivyo ili waweze kuwapatia mashabiki entertainment.
Tumekubali. Tumekubali waweza kuzungumza Kiswahili. Tumekubali. Tumekubali. Roger Shitemi amekata kauli, Steven Mkangai pia amekata kauli. Kwa hivyo mpira udunda, weekend itakuwa ni weekend ambayo ina michuano ya tajriba ya juu, na katika kuangalia tu na kuvizia vizia, pengine magoli yatakuwa ni mengi tena sana. Robinson Okenye, Hassan Juma, they will be covering Eldoret City Marathon on Sunday live on KTN News. So we wait to see how well it will be able to transpire. But remember also tomorrow is a big day because we have the Kip Keino Classic, the 5th edition. Tujaze Nyayo National Stadium, tushangilie wa Kenya na tujizatiti ipasavyo, tuone iwapo itakuwa ni wa Kenya kina Ferdinand Omanyala, Mary Moraa na the core, the team, if they will be able to do duty for the country. My name is Moses Wahisi. On behalf of the entire team that has made this a reality, have a fantastic night. Keep it here on KTN News.